Maisha, tukiangalia vigezo mbalimbali ambavyo vinachangia katika kuwepo kwa hali hiyo nchini sasa hivi. Naam, namhusisha Mwaura Murira studioni ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na vilevile namhusisha Edwin Kegoli ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi na vilevile sera na siasa. Karibuni kwenye awamu ya pili.
Asante.
Naam, Edwin amezungumzia swala muhimu wakati tukienda kwenye mapumziko la njia ambazo huenda zinatumika katika kuleta ustawi kidogo kwenye uchumi unaonekana kudorora. Ni swala la kukopa mikopo au la kupata usaidizi kutoka mataifa mengine ambao sio njia ya mkopo, labda wamefadhili miradi kadhaa nchini, wametupa fedha kufanya masuala kadhaa. Tumeona nafikiri taifa la Dubai hivi karibuni rais amepata fedha kadhaa ambazo zitatumika kuboresha masuala ya mazingira na kuondoa ule uchafuzi wa mazingira. Haya yanakuja na manufaa gani na vile vile yanakuja na vifungo gani? Kwa sababu kama kimombo wanasema hakuna urafiki ambao hauna manufaa. Haya tunafaa tutarajie nini tunapopata labda Ufaransa ama mataifa mengine yanatupatia usaidizi, tutafadhili kitu fulani, kuna hayo ambayo watakuwa wanahitaji kutoka kwetu na tutakuwa tunajifunga kwa kiwango gani?
Swala nzima la urafiki na tuseme diplomasia na haya mambo yote, kwa sababu ni urafiki wa kidiplomasia kati ya taifa moja na taifa lingine. Haliji tu kwa sababu tunapendana. Kuna wakati mmoja balozi mmoja wa Marekani alisema ya kwamba taifa lao huwa halina urafiki wa kawaida. Wakati huo walikuwa anaguzia swala ambalo lilikuwa limefanyika Rwanda. Wakasema kwamba hakuna urafiki tu, sisi hatutaingilia hilo swala kwa sababu tunataka urafiki ambao una faida. Na katika hilo jambo nzima, taifa la Rwanda katika jambo fulani ambalo lilikuwa limefanyika pale, akawa ya kwamba hawatapata msaada kutoka taifa kubwa sana duniani. Kwa sababu gani? Wanapotazama hakuna faida yoyote. Nikigusia hilo swala la rais wetu kuelekea upande wa India, bila shaka kuna mambo kadha wa kadha ambayo hatutafahamishwa, lakini katika what we call NDA ama non-closure or rather agreement, non-disclosure
Non-disclosure.
Disclosure.
agreement, unapata kwamba sisi hatutajua, lakini hapo nyuma kuna mambo wamesema kwamba labda tungependa wataalamu wetu kutoka India wapate kuja Kenya pasipo kuhangaishwa. Ukikumbuka vyema, katika serikali iliyopita tulipata mgogoro kidogo na baadhi ya wataalamu ambao walikuwa wanafanya ujenzi na biashara za kila aina hapa, waliweza kufurushwa na wakarudi upande wa India, na Prime Minister wao akaweza kuja, na huenda ikawa sasa kwa sababu ilikuwa ni katika serikali iliyopita, kuna umuhimu serikali iliyoko kuweza kufika pale na labda wakazidi kuongea na kukubaliana mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo ule urafiki sio urafiki tu, kuna mambo ambayo yatakuja na ule ufadhili ili nao pia wapate kufaidika, kwa sababu ni pesa zao, ni mali yao ambao wanakuja kuitoa katika taifa ambalo ni geni.
Naam, Hadia, umeibua swala ambalo ni muhimu zaidi katika taifa, na wakati ambapo kuna kile tunaita bilateral relations, tuseme kama baina ya Kenya na Ufaransa ama Kenya na Marekani, wakati ambapo tuseme kama wakati Rais William Ruto anapoenda katika taifa la India, anaenda katika masuala ya kuzungumzia jinsi Kenya itakavyonufaika na tuseme kama mambo ya kiafya, kwa sababu taifa la India linajulikana kwa kuweza kupiga hatua katika masuala ya afya.
Edwin.
Na ukitazama katika sekta yetu ya afya bado tuko na hatua ambazo yafaa tuendelee kupiga, lakini mahali ambapo tupo tumeweza kupiga hatua moja au nyingine, lakini tunahitaji pia usaidizi ama relations ambazo tunaweza pata katika mataifa ambayo yametia fora katika swala hilo. Na wakati ambapo rais anaenda kunegotiate, anaweza enda katika mambo ya opening up of new markets, kwa maana wakati seme kama taifa la India, Kenya ina train qualified nurses and doctors ambapo wanaweza enda katika tuseme kama masuala ya benchmarking ama kuweza kupata utaaluma zaidi katika taifa la India. So unapata kwamba wale ambao tunawapeleka India wanarudi wakiwa wamebobea na wakiwa na experience ambayo inaweza kusaidia katika kupiga hatua za kiafya katika taifa letu la Kenya. Wakati ambapo tuseme kama Pia rais anaenda katika mataifa ya ng'ambo, kusema kama Marekani, ambapo kuna our development partners kama USAID, na akienda katika UK kuna UKAID. Haya development partners wanaweza kuja kuwekeza katika taifa letu la Kenya, na hiyo haitakuwa mkopo, itakuwa investment for development purposes. So unapata rais kazi yake si kunegotiate for loans, bali pia anaweza kutumia urafiki wa Kenya na tuseme mataifa ambayo yameendelea kiuchumi kama Marekani kuweka ushawishi katika USAID ama UKAID kuweza kuwekeza katika, inaweza kuwa katika sekta yetu ya kijeshi ama sekta yetu ya teknolojia na habari ama miundo msingi ya teknolojia ili kuweza kuboresha njia zetu za tuseme kama broadcasting na mahusiano.
Urafiki. Mawasiliano.
Vile vile unaweza pata kwamba Kenya yataka kufanya trade na UK, lakini tariffs ambazo zipo kwa wakati huu zinahujumu chances zetu za kuweza kupiga hatua. So unapata rais anaweza enda kusema na UK Prime Minister, mwambie kwamba ukituondolea hii tariff inaweza kutusaidia katika kutengeneza ajira nyingi kwa vijana na wamama wetu. Na unapata kwamba new markets zinakuwa opened katika taifa letu la Kenya, unapata tuna export more goods to the UK. So wakati ambapo kunakuwa na bilateral talks, inaondoa tariff barriers, inaleta hali ambayo inaweza wezesha biashara kuweza kufanyika katika njia ambayo ni mahususi na rahisi na ambayo inasaidia. Na swala lingine la mwisho katika mambo ya bilateral relations ambayo nilikuwa nimenakili hapa chini, katika masuala ya kutengeneza ajira, si tu kuweza kusema kwamba ni private sector ama government ambayo ina advertise kazi ngapi, bali pia ni serikali kuweza ku create a conducive environment ambayo private sector inaweza kuja na kuweza kuwekeza. Na wakati ambapo kuna uwekezaji uwe wa kiserikali ama wa kibinafsi, inamaanisha kwamba kuna baadhi ya kazi ambazo zitatengenezwa, na wakati ambapo tunakuwa na ajira ambazo zinatengenezwa, inasaidia katika mambo ya trade, na trade inawezeshwa kupitia mambo ya purchasing power. Purchasing power inamaanisha hadia uko na fedha ambazo unaweza nunua bidhaa hii au bidhaa ile ambayo ina attract ushuru, na serikali kupitia kwa njia hiyo inaweza kupata ushuru ambayo itasaidia kusukuma miundo msingi yake ama kuhitimisha ruwaza yake.
Naam, swala lingine ambalo tunaliona linalo huenda ambalo likawa kigezo pia cha kutathmini iwapo uchumi utakuwa unakwenda kwenye mkondo gani ni swala la bidhaa za petroli. Tumeona sasa hivi kongamano la 28 la mabadiliko ya hali ya anga linafanyika kule Dubai, na rais wa kongamano hilo Sultan Al Jaber, ambaye pia vile vile ni miongoni mwa wadau ambao wanahusika vikali katika masuala ya mafuta na petroli, vile vile akitaja kwamba hakuna ithibati ya kisayansi ambayo inadhihirisha kwamba tunapositisha matumizi ya bidhaa zinazotoa visukuku ama fossil fuels tutakuwa tunaweza kulinda mazingira na kuyarejesha katika hali iliyopo. Tukiangalia nchini Kenya, Rais William Ruto ana pendekezo ama serikali ina pendekezo la kuwepo kwa ushuru ambao unatozwa ama tuseme ni matozo ambayo yatakuwa yanatozwa kwa mtu anayechafua mazingira kutumia visukuku. Hili linasemaje katika masuala ya biashara? Kwa sababu tunapoangalia gharama ya maisha tunaangalia masuala na vigezo vinavyoishilia kumgusa mwananchi wa kawaida. Tunapokuwa na pendekezo kama hili likiwa lipo na tunasikia matamshi ya watu ambao kwa kikubwa wanazalisha mafuta wakisema hivyo, nafasi yetu inakuwa ni gani katika hili?
Kwanza niseme ya kwamba katika mkutano huu wa kimataifa wa COP28 nilipata kuona kinaya kwa sababu taifa ambalo linazalisha mafuta kwa kiasi kikubwa sana ikiwemo Saudi Arabia katika dunia yote, unapata kwamba wao ndio walikuwa wamefadhili na kuhakikisha kwamba huu mkutano umefanyika kwao. Na ukimwona pia rais ambaye amesimamia jambo nzima akisema kwamba hakuna udhibitishaji wa kisayansi ya kwamba hili swala nzima la moshi na nini na nini haliathiri mazingira, basi unapata kwamba kuna kinaya na kuna jambo ambalo ni fiche ambalo wangependa kuendeleza, kwa sababu uchumi wa mataifa Kiarabu, Gulf Nations, unapata kwamba umeshikiliwa na kuwepo kwa mafuta.
Ithibati.
So inapofikia kwamba sasa wameanza kuleta taarifa tofauti ya kwamba sasa tunaweza endelea kutumia mafuta, basi unashangaa ni vipi, na tulikuwa tumefanya introduction ya gari za stima na mambo kama hayo. Kwa hivyo ninaona kuna changamoto, na tena zaidi Huenda ikawa iwapo hii bill ambayo inapendekezwa ikipita kuhusu carbon trading and stuff, utapata kwamba tutaumia zaidi kama taifa iwapo hakutakuwa na njia badala ya kuweza kutengeneza uchumi, kwa sababu uchumi wetu hata kama umeangazia sana, hata kama tumeangazia sana upande wa mafuta, kuna mambo mengine ambayo ikiwezeshwa na serikali, subsidy ipate kuingia kwa mambo mengine, utapata kwamba kutakuwa na wepesi upande ule, na hivyo basi kuna faida ambayo itapatikana, iwe ni katika kilimo, iwe ni katika mambo mengine. Lakini suala nzima la mafuta linapoguswa, uchumi kwa asilimia kubwa zaidi, labda asilimia 70 inaathirika kwa ukubwa zaidi.
Agosti. Edwin.
Naam, Hadia. Wakati ambapo tunapiga hatua za kiuchumi, yafaa tuzingatie athari ambazo zinakuja na katika hatua hizi, kwa maana hatuwezi sema kwamba mwaka huu tumejenga viwanda 70 ambavyo vimetoa ajira 200,000 na imetuletea fedha fulani, lakini changamoto ambayo tumepata ni kwamba hatujapata njia dhabiti ya kuweza kudispose the industrial waste ambayo inaenda katika environment na kuharibu the promise of the future generation. Wakati ambapo tunakosa kuaddress the environmental challenge, inamaanisha kwamba tumeweza kucreate a situation ambayo itatuathiri miaka kadha ambayo inakuja hapo mbele. Na wakati ambapo sasa dunia inatengeneza mambo ya environment and climate change a central focus, inasema kwamba sasa tumefika mahali ambapo changamoto ya environment iko wazi na inabidi tukuje pamoja kama dunia kuweza kuaddress challenge ambayo iko. So unapata kwa kimombo anasema you are as strong as your weakest link, maana tusipodhibiti suala la climate change inamaanisha kwamba the future ya the generation to come itakuwa katika njia panda, kwa maana tunaharibu misitu, tunaharibu water catchment areas, tunaharibu pattern, reliable rainfall pattern ambayo inasababisha mambo kama kiangazi ambayo inaleta njaa na mahangaiko katika dunia ama taifa letu la Kenya. Na tukiweza kudhibiti suala la njaa na mahangaiko, tuweze kuondoa hii mambo ya human suffering, to guarantee that every family itakuwa na at least a meal a day, tutakuwa tunapiga hatua, kwa maana katika karne hii hatuwezi kuwa tunaendelea kuzungumzia mambo ya hunger and disease. Lazima mambo haya tuondoe. Jinsi ambavyo Rais Mwai Kibaki hayati aliweza ku make sure kwamba kila mtoto atapata free primary education, tuliona kwamba enrollment katika shule za msingi iliweza kuongezeka maradufu kwa sababu suala la paying school fees lilikuwa kizingiti. So tukiweza kuondoa kizingiti cha climate change, tukiweza kuondoa kizingiti cha kutokuwa makini na mambo ya industrial disposal of waste, tutakuwa tunapiga hatua. Kwa maana ukiniruhusu tu maybe sekunde 2, ni kama vile tukipiga hatua katika masuala ya health, lakini disposal of hizo hazardous waste ambazo zinatoka kwa hospitali haiko katika misingi ambayo inakubalika, unajua hatutakuwa tunafanya vizuri, kwa maana hiyo waste ambayo inatoka pale hospitalini yaweza pia kurudi katika environment na kusababisha hali zingine ambazo zitaleta suffering katika communities surrounding.
Asante. Umezungumzia swala la mazingira. Sasa hivi tunaona kuna mafuriko kwenye baadhi ya maeneo ambayo yamesababisha maafa, vifo na kuharibika kwa miundo msingi kama vile barabara na miundombinu. Tukiangazia swala la majanga, kurejesha nyuma hali ya uchumi ambayo tayari inaendelea kudorora, tunaangalia vigezo gani? Kwa sababu mabilioni ya fedha yanatumika katika masuala ya usaidizi wa dharura, chakula, dawa na hata usafiri tu kwa jumla kuweza kuwatoa wale ambao wako kwenye maeneo ambayo yako hatari. Tunaangalia kurejea nyuma kwenye hatua ngapi? Kwa sababu yatakwisha masuala ya El Nino, lakini barabara ambazo zitakuwa zimeharibika zitahitaji tena kutengenezwa, watu wamepoteza makao, na pia vile vile masuala ya biashara, kuna baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa hayafikiwi na bidhaa muhimu kutokana na mafuriko haya.
Hili swala tena nitasema kwamba limezungukana lenyewe kwa sababu kwa njia moja tunataka ya kwamba serikali iweze kupunguza gharama maisha, na hapa unapata kwamba kiasi fulani cha ushuru unaopatikana kutoka kwenye mafuta ama bidhaa za mafuta unapata kwamba naingia moja kwa moja katika ukarabati wa barabara zetu na mambo mengine kama hayo.
Ukarabati.
Na ukiangalia sana sana upande wa mahali wameathirika, tuseme kama North Eastern na pia Eastern na kwingineko pale ambapo unapata kwamba tumepata athari waziwazi za hili janga nzima la El Nino. Unapata kwamba kuna mambo mengi ambayo yanastahili kufanyika pale, japokuwa pia limeweza kuonyesha wazi ya kwamba kiwango cha barabara ambazo zimejengwa huenda ikawa zikufikia kiwango chake sawa sawa, kwa sababu unapata kwamba maji yanapopiga tuseme kama barabara inakata kwa wepesi, ikimaanisha kwamba iwapo labda ujenzi ulifanyika inavyostahili pale ambapo sasa huenda ikawa ufisadi uliingia, huenda ikawa hatungekuwa na uharibifu ambao umefikia kiwango hicho. Kwa hivyo kile ambacho ningesema hapa ni kwamba kutoka leo hii kuendelea, serikali na wale wahadisi ama engineers wa barabara wapate kuliangalia kama janga, na iwapo huenda ikawa tutaendelea kuwa na majanga ya mafuriko, kwa sababu hatujui patterns zinazidi kubadilika, hatujui kama huenda ikawa mwaka ujao tutakuwa na mafuriko, na hatusemi ya kwamba hatuombi ya kwamba yapate kuwepo. Unapata kwamba ni basi baadhi ya maendeleo iwe ni ya barabara ambayo watafanya iwe ya kwamba imezingatiwa na pia athari kama hizi ziwekwe maanani wanapofanya ujenzi, ili angalau tuweze kupunguza hali nzima ya kufanya ukarabati ambao unatuchukua mabilioni ya pesa kama taifa. Kwa hivyo ninaona tunatatizika kama taifa kwa sababu tungali tunatoka pale chini, tuko katika kiwango cha taifa ambalo linaendelea, taifa ambalo linajitafuta, na hivyo basi inamaanisha kwamba we need to strike a balance katika kila jambo, tusije tukaumiza upande mmoja tukijaribu kuokoa upande mwingine. Hivyo kama taifa tutaweza kusonga mbele.
Naam, kwa dakika nafikiri moja hivi Edwin, kwa sababu ya muda, ni tunapata athari gani za majanga yanayotokea mara kwa mara, kama tuliona ukame na msimu wa kukosekana kwa misimu ya mvua, na sasa tumeona mvua imekuja kwa zaidi ya kile kiwango cha kupitiliza na mafuriko kuwepo?
Asante Hadia. Wakati ambapo tunakutana na majanga kama haya, inaleta into sharp focus the issue of reliability of our roads infrastructure. So wakati ambapo wahandisi wanachukuliwa kuweza kutengeneza njia hizi, lazima watengeneze wakijua kwamba huenda kukakuwa na janga kama la mafuriko, na wakitengeneza njia wanatengeneza njia iwe thabiti ya kuweza kusalia katika njia shwari wakati ambapo majanga kama yanakuja. So unapata kwamba athari za climate change zinakuja wakati mwingine zinaharibu infrastructure. Infrastructure yetu inakuwa inaharibika wakati ambapo kuna suala kama hili. Unapata kuna mkurupuko wa maradhi kwa maana ya mafuriko ambayo yanabeba vyoo ambavyo havijatengenezwa kwa njia ambayo inakubalika ki standard. So unapata kwamba mkurupuko huo unakuja. So katika masuala tuseme kama ya kiafya, serikali za county lazima zijue kwamba hili ni suala ambalo liko devolved. Ukienda katika tuseme kama kaunti ya Mombasa, Coast General Hospital, unapata ni hospitali ambayo inafanya kazi vizuri, lakini sasa pia lazima kaunti iweze kuwa dhabiti katika ku ensure service inaendelea kuwa sawa sawa. Ukienda katika mambo kama Kakamega General Hospital, serikali hospitali hizi zinasaidia katika kutoa afya kwa wananchi. Kuja hapa Nairobi ukiangalia idadi ya watu na serikali na hospitali ambazo zimewekwa na county government. In fact, county government ya chini ya usimamizi wa Governor Sakaja imeendelea kupiga hatua katika mambo ya service delivery katika hospitali hapa Nairobi, na akiendelea hivi atakuwa anaimarisha swala hile. Ukienda katika sema kama county ya Kajiado, ndio wanaendelea kupiga hatua, lakini pia advantage ambao wako nayo pia unapata kwamba mwingilio wa private sector inasaidia kuimarisha matibabu katika kaunti ile. Unaenda kama unaona kama Kajiado hizi level 2 3 hospitals zinasaidia sana. Unaenda pale unapata Kana Hospital ambayo inasaidiana kama private sector kuweza kutoa matibabu kwa wananchi. Unapata kwamba kama taifa halina afya ya kutosha, taifa haliwezi fanya vizuri. So lazima taifa liwe na hali ya system ya kiafya ambayo itasaidia kuweza kuimarisha ukakamavu wetu katika kupambana na masuala ya ku create economic growth and development.
Naam, kwa bahati mbaya kwa sababu ya muda tutakuwa tunakomea hapo. Najua kuna mengi mengine tungependa kuyaangazia, masuala ya utalii na mengine kama hayo, dhidi yanavyoshikamana na masuala ya gharama ya maisha na kuchangia kuwepo kwa vile vile wasiwasi miongoni mwa Wakenya na pia kuwepo kwa uchumi ambao unaendelea kuonekana kudorora. Nilikuwa nimemhusisha Mwaura Morira, mtazamaji, ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako.
Asante.
Na pia nilikuwa nimemhusisha Edwin Kegoli ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi na pia sera na ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako.
Asante.
Na mtazamaji, nitakuwa natilia kikomo hapo leo kwenye mazungumzo haya kwenye sehemu hii ya jarida. Ila endelea kusalia kwenye KTN News, itakuwa unapata matangazo haya kwenye lugha ya Kimombo hivi punde na mwenzangu Fathia Nur. Usiende mbali, nimekuwa